Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajmain. Qala ash-shaykh al-musannif rahimahullah wa adama an-naf'a bihi wa bi'ulumihi fi ad-darain. Amin. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya wal mursalin sayyidina Muhammadin abil Qasim al-Amin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Amma ba'd. Faqad qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, inna asdaqal hadith kitabullah wa khayral hadi hadi sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nar, a'adana Allah minha. Qala ash-shaykh al-musannif rahimahullah wa adama an-naf'a bihi wa bi'ulumihi fid darain, amin. Naam. Wa anhu, yani wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu, hadithi inatokana na Abi Hurairah, Mwenyezi Mungu amwie radhi, anna Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, hakika Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam qala, amesema, man ishtara ta'aman, aliyenunua chakula, fala yabihu hatta yaktalahu, asikiuze, mafahamu mpaka akipime. Hadithi inatokana na Abi Huraira anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hakika Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam qal, amesema, man ishtara ta'aman, mtu kanunua chakula, aliyenunua chakula, fala yabi'uhu, asikiuze kile chakula, hata yaktalahu, mpaka akipime. Inaweza kuwa umechukua pahala chakula duru, sasa utastaajabu imekuwaje mwanzo ukanunua haikuzingatiwa yeye aliponunua, kanunua kwa kupima asipopima, lakini hii imekuja yeye akinunua asiuze. Nini makusudi yake? Sasa tutasikiliza na sheria wanavyosema. Naam, rawahu Muslim, hadithi amepokea Imam Muslim. Waqad warada fi tuami, imekuja katika chakula, annahu la yabiuhu man ishtarahu, mtu la yabiuhu, hauzi chakula yule ambaye amenunua, hata yastawfihi, mpaka amelipa. Ndio maana fahamu, amelipa pesa, ametoa, ndio wewe uchukue chakula ukiuze. Takuja mfano wake, rawahu Muslim, hadithi anasema min hadithi jamaati min as-sahaba warada fi ami min at-ta'am hadith Hakim ibn Hizam ndio Ahmad qala qultu ya Rasulullah inni ashtari buyuan. Huyu sahaba huyu Hakim ibn Hizam anamwambia Mtume sallam, mimi nanunua chakula, fama yahillu li minha wama yahrumu alayya, fama yahillu li, kipi kitakachokuwa halali kwangu mimi kutokana na chakula hicho, hizo bei mimi nanunua buyuan, kununua bei, maana yake nanunua vitu, ipi na kwa mimi halali katika hizo bei na ipi na kwa haramu juu yangu? Qala, Mtume akasema, idha ishtaraita shay'an, ukinunua kitu, fala tabihu hatta taqbidha, mfahamu, usiuze mpaka ununue. Ukinunua kitu usiuze mpaka ukabidhi, upokee. Mathalan, nimenunua mimi miwani hii, lakini sijaipokea bado kwa yule aliyeniuzia, nimeshampa thamani yake. Naweza kiuza mimi kama mtu? Siwezi, mpaka niipokee, anipe mwenyewe miwani yangu. Sasa pale mimi ndo niuze. Ndio makusudi yake. Tupo na hadithi hizi zilizokabili sasa hivi zote hizi kwenye mlango huu, hadithi zina uzito, kwa hivyo tusikilize vizuri, na mimi nitakwenda kwa namna ambayo ili tufahamiane.
Inshallah.
Manake hizi sherehe zimechambua mambo kweli kweli huku na huku na kutoa na mifano. Sasa mimi nitachagua vile vitu ambavyo kwa kufahamu kwetu tuweze kuelewa hii hadithi inazungumza nini.
Inshallah.
Kuna vitu nitaviacha, tufahamiana ili tufahamiane tu basi.
Inshallah.
Hiyo moja hiyo. Wa akhraj Daraqutni wa Abu Daud min hadithi Zaid ibn Thabit radhiallahu anhu anna nabiy sallam, hakika Mtume sallam, naha an tubaa sil'atu, amekataza Mtume kuuzwa bidhaa. Naha an tubaa sil'atu, tubaa ni fil mudhari majhuli, as-sil'atu naibul fa'il. Amekataza kuuzwa bidhaa haithu tabta'u, kwa namna ambayo inauzwa, inanunuliwa, kwa namna ambayo inanunuliwa bidhaa kama hata yahuzuha tujar, mpaka waipate waichukue ile wale wafanya biashara, ila rihali, mpaka kwenye vile vipando vyao. Hadithi zama zinapokuja hizi. Wa akhraj, manake umechukua bidhaa. Zamani watu wanakuja Waarabu, hawa wanakaa huku na bidhaa zao na wanyama wao, na hawa wanakaa huku na bidhaa zao na wanyama wao. Wale wanyama ndio wabebe ile bidhaa. Toka watu wanatangaza bidhaa, huyu huku anatoa bidhaa. Sasa huyu huku akija kuchukua bidhaa upande huo huku, haitoshi tu kwa kishalipa kila kitu, mpaka atoke nayo bidhaa yake aliyonunua aipeleke kwenye virago vyake kule. Ndio hadithi hiyo, tunafahamiana eh? Alafu akasema wa akhraja sab'atu illa Tirmidhiya, wali saba Imam Bukhari, Tirmidhi, yani Muslim, illa Tirmidhi, Imam Ahmad, Abu Daud, Nasai na Ibn Majah. Tirmidhi hayumo katika hao saba. Min hadithi Ibn Abbas radhiallahu anhuma anna nabiy sallallahu alayhi wasallam qala man ibta'a ta'aman, yoyote aliyenunua chakula, ibtaa mtu amenunua, man ibta'a ta'aman, aliyenunua chakula, fala yabi'uhu, asikiuze tu chakula, hata stawfi, mpaka alipe. Utakuta utasikiza hizi hadithi, utakuta kuna watu wanafanya muamala katika hadithi hizi ambazo zinakataza mtu asifanye mbaya. Unaweza kwenda dukani, mtu anauza viatu mathalan, umepata kiatu, nataka kiatu namba 10, yule jamaa sasa mimi sina, lakini nipe pesa. Anatoka anaenda kuchukua duka la pili. Sasa sana tufanya biashara, anaenda kuchukua duka la pili, anakuambia bei ndio hii. Yeye anakuambia kiatu namba 10, anakuambia nauza shilingi 15,000. Anakuambia bei nipe 15,000. Lakini nambari uliyotaka hakuna. Hii nitaipata, acha niende kutafutia huko. Au anaweza ataka kudanganya kwamba acha niende zangu store. Kumbe ndio store. Umefahamu? Na huko unaenda store kweli. Kaenda godown. Anakwambia iko nyuma tu hapo. Akaenda zake huko akachukua kiatu kingine kwa 10,000. Yeye akakwambia 15,000. Akanunua kwa pesa zako. Hawezi kufanya biashara mtu kama hivyo. Atoe pesa yake huko. Asichukue pesa yako, anunue kile kiatu. Kisha aje akuuzie, maneno yamekwisha. Na kila atachukua pesa yako ataenda kununua kule, na pesa yako umetoa 15 na kule atanunua 10,000. Kwanza ile bei haifai. Atoe pesa yake anunue, kisha aje kuuzia wewe, anunue hata 9,000 au hata 5,000, aje kuuzia wewe 15,000, hakuna ubaya. Sio mmeridhiana bwana. Lakini awe anakuuzia ni chake yeye sasa, sio kwamba pale yeye hajanunua kwa pesa yake. Sasa hizi hadithi za sasa hivi za muamalati za bei, hadithi hizi zina ugumu. Kwa hivyo tusikilizane vizuri hapa. Na muamala huu hapa pote hapa hadithi za kwenda hapa ni ulalamishi mtupu. Watu kufanya na ulalamishi, muamala ambao fasida, Mtume kwa sana amekataza. Tusikilize vizuri. Haya. Qala naam. Qala Ibn Abbas, Sayyidina Abdullah ibn Abbas radhiallahu anhu amesema wala ahsibu wala misidhani kula shay, kama kila kitu ila mithla, ila mfano wake ni kama huu. Fadallat vipi kwamba haiwezekani mtu kwamba sio hii tu nini, sio chakula tu, sio chakula tu kwamba mtu ndo asinunue akataka kuuza kabla ya kulipia, basi sio chakula bali na kila kitu. Atasema ndio makusudi yake Sayyidina Abdullah ibn Abbas anasema wala ahasibu kulla shay'in illa mithla, mimi sidhani kwamba kila kitu, sidhani kila kitu ila ni mfano kama wa chakula. Ukinunua kiatu, ukinunua nguo, ukinunua saa, ukinunua chochote, huwezi kuuza maadamu wewe hujalipia kule, hujakabidhi, hujapokea. Japo kama ushatoa pesa, lipa upokee nini upate kuuza kitaka eh? Man ibtaa ta'aman fala yabihu hatta yastawfiha, anauza chakula aliyenunua chakula asiuze mpaka alipe.
Umefahamu eh? Mpaka alipe. Sasa na hii inagongana kule, kuna mtu kwamba keshalipa lakini bado hajakabidhi, hajapokea. Pia haiwezekani. Kwa sababu nini? Natija kwamba ikiwa wewe umenunua ikisha hujapokea, hapa kuna kitu kinaweza katokea, tutakuja kusikia mbele huko. Kikija kikatilifika kila kitu, wewe hukumu yake nini? Albai yeye ndio atakayegharimu. Unaona hiyo? Na hapo hukumiliki wewe muuzaji, mnunuzi sijui. Tutakuja tusimizane hivi hivi mpaka nikupeni na hadithi ndio mtu atashika uzuri. Haya. Fadalat al ahadithu, zikazimejulisha hizo hadithi annahu la yajuzu bai'u sil'atin ay sil'atin, haijuzu kuuza bidhaa yoyote sharaita ambayo wewe umenunua, illa baada qabdi al-ba'i laha wastifaiha, ila baada kukabidhi yule bei awe yule bai muuzaji awe bidhaa kama ile yeye ameitoa kumpa mnunuzi na imelipiwa ile, sawa eh? Wa dhahaba qaumun, wamekwenda watu ila annahu yahtasu hadha alhukm bituami la ghaira, hii la ghairi, sio kitu kingine, kwamba hii hukumu imehusiana na chakula tu, sio kitu kingine. Na huku sana Abdullah bin Abbas anasema mimi sidhani ila kwamba na mfano wa kila kitu kama sio chakula tu. Sijui tumefahamiana eh? Sayyidina Abdullah bin Abbas akasema wala ahsibu kulla shay illa mithlu, sidhani mimi katika kila kitu, maana katika vitu vyote ila ni mfano kwamba chakula. Haiwezekani mtu kuuza mpaka awe amelipa na amekabidhi, amepokea. Tayib, min almabi'ati. Wa dhahaba Abu Hanifa, Imam Abu Hanifa kwenda ila annahu yahtasu dhalika bilmanquli duna ghairi, anasema hii imehusiana vile vitu ambavyo vimepokewa tu duna ghairi. Imekuja kuhusu chakula, basi chakula. Li hadithi Zaid ibn Thabit fa innahu fi sil'a, katika bidhaa. Waljawabu ni jawabu annahu anna dhikra hukm al-khas la yakhusu bihi al-am wa hadithu Hakim. Anasema kwamba dhikri, kwamba kutaja hukumu ya jambo lilokuwa lilohusishwa jambo khas haihusu kwa kitu kama hicho kwa am, ukataka kuhusishwa kwa kila kitu kama alivyofanya Sayyidina Abdullah bin Abbas. Wa hadithu Hakim, na hadithi ya Hakim tunaisoma hapa lina sherehe. Hadithi Hakim iko wapi hapa? Hii ya kwanza Zaid bin Thabit, nyingine hadithi Ibn Abbas, nyingine iko wapi hadithi Hakim?
Hakim bin Hizam eh?
Hakim bin Hizam, naam, ya kwanza. Warada fi ammi min at-ta'ami hadith Hakim ibn Hizam. Haya anasema jab anna naam, alafu akasema hadith Hakim am fal-amalu alayhi wa ilayhi dhahaba al-jumhur. Hadithi ya Hakim ndio iko am na ndio umekwenda jumhur, wa annahu la yajuzu al-bay'u lilmushtari qabla al-qabdi mutlaqan, haijuzu kuuza kwa mnunuzi kabla hajapokea. Mnunuzi amenunua, haiwezekani auze kitu kabla hajapokea, hata kama kishalipia. Tumefahamiana eh? Itakuja maneno kuhusu mambo hayo mutlaqan. Wa huwa alladhi dalla lahu hadith Hakim wastanbatahu Ibn Abbas, na Sayyidina Abdullah bin Abbas ametoa kitu ndani hadithi kama hii, kama maelezo yake alivyosema hivi. Naam. Tayib. Faidatun akhraja Daraqutni, ametoa Imam Daraqutni rahimahullah min hadithi Jabir, yani Jabir bin Abdullah al-Ansari radhiyallahu anhuma, naha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam an bay ta'ami, amekataza Mtume wa Mwenyezi Mungu sallam na kuuza chakula hata yajriya fihi sa'ani, sa'un lilbai wa sa'un lmushtari, wa nahwu lilbazzar.
Mtume sana amekataza bei ya chakula hata yajiria fihi, mpaka ipite ndani ya bei kama hiyo, saani, pishi mbili, saul bai'i wa saul mushtari. Zamani watu wakiuziana vyakula, unafahamu eh? Huyu anataka ngano ya huku na huyu anataka ngano ya huku. Sio ukasema ngano yangu quality, mimi nikikupa pishi moja wewe nipe pishi nusu. Pishi huku na pishi itoke huku, la sivyo patapita riba. Sawa eh? Naam. Na mfano hivyo pia ni ya Imam al-Bazzari rahimahullah min hadith Abi Hurairah bi isnad hasan, fadalla ala annahu idha ishtara shay' mukayalatan wa qabidahu thumma ba'ahu lam yajuz taslimahu bil kayl al-awwal hatta yakilahu ala man ishtarahu thaniyan. Wewe mathalan umenunua pishi ya ngano pishi moja kisha wewe ukataka kumuuzia mtu, ndio anakwambia hii pishi moja mimi nakuuzia, haiwezekani. Lazima muitene na pishi tena. Yule anayetaka kununua sasa aone kwamba hii ni pishi moja. Matatizo haya. Haya matatizo watu wanafanya. Sijui tuko pamoja tunasikilizana kuhusu chakula, mambo ndo haya. Shakununua chakula, anasema idha ishtara shay'a mukayalatan, mtu akanunua chakula kitu hali ya kuwa imepimwa kwa pishi, imepimwa katika vipimo, waqabadahu, jamaa akapokea, qabidhahu thumma ba'ahu, kisha jamaa akauza, lam yajuz taslimahu, haijuzu kupokea mtu bilkaili, kwa bilkaili alawali, kwa kipimo kile cha mwanzo, kwamba mwambie nishapima hii ni pishi moja, nishapima haina wasiwasi. Hapana, atie ndani ya pishi muone nyote hata yakilahu ala man ishtarahu thaniyan, mpaka ipime ni kwa yule ambaye anayenunua chakula hicho kwa mara pili. Wabidhalika qala jumhur, jumhur ulama wanasema ndio hivyo, sawa. Na sisi tunafanya hivyo, hatufanyi vile vilivyosema sheria. Jamaa akapima inaweza kuwa kachukua siku kama zile zaidi fitri zile vyakula zile, itakuwa mtu kishanunua alafu kaenda kukaa pale anasema mimi bwana shanunua mchele tu nauza hizi zake pishi pishi hizi, haiwezekani kununua vile, lazima atie na pishi utizame pishi kweli, pishi kweli, basi na ndio bei imesihi, la sivyo bei haikusihi. Tayeb. Lakini kuna khilafu. Waqala Atau, jumhuri imesema hivyo, jumhuri ulama, yani walio wengi katika ulama. Waqala Atau, Atau amesema rahimahullah yajuzu bai'uhu bilkaili alawwali, inajuzu kuuza kwa kipimo kile kile cha mwanzo, patikana mpenyo, ufahamu eh? Inajuzu kwa ile kipimo cha kwanza. Atau wanachuoni ana katika wanaokubaliwa, imefika pahala imekuwa dhiki, haiwezekani, hana muuzaji huyu wa pili, hana kipimo, lakini anaaminika, hana wasiwasi. Vipi pishi pishi, nimekuamini na mimi ninajiaminisha, nakwambia pishi, mimi mwenyewe ndio nimepima hii wakati nanunua kwa mtu tumeona, na mimi nakuuzia kama nilivyopokea. Basi kwa kupitia kwa Ata inasihi kwamba ilipimwa mwanzo, sawa. Naam. Wa anhu, inatokana na huyo Abi Huraira radhiallahu anhu, qala, amesema naha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amekataza Mtume Mwenyezi Mungu sallam an bai'ataini fi bai'atin, kutokana na bei mbili katika bei moja. Rawahu Ahmad wa Nasa'i, hadithi imepokea Imam Ahmad na Imam An-Nasa'i rahimahumullah. Wa sahahahu Tirmidhi, al-Imam Tirmidhi ameifanya sahihi, wa Ibn Hibban, Imam Ibn Hibban rahimahumullah. Wa li Abi Daud, na riwaya ilipokea na Imam Abu Daud rahimahullah, Man baa bai'ataini, mwenye kuuza bei mbili, vitu bei mbili, tena nitakuja kueleza sherehe. Fi bai'atin, katika bei moja, falahu au kasuhuma au riba, au riba. Haya, wa anhu, inatokana na Abi Huraira pia radhiallahu anhu qala, amesema naha Rasulullah sallam an bai'ataini fi bai'atin, amekataza Mtume sallam bei mbili kuuza katika bei moja. Rawahu Ahmad wa Nasai wa Sahih Tirmidhi wa Ibn Hibban ali Abi Daud min hadith Abi Huraira man ba'a bi'ataini fi bi'atin falahu aw kasuhuma aw riba. Qala Shafi'i, sasa wanafasiri kuhusu maneno haya eh? Al-Imam Shafi'i anasema lahu ta'wilani, hadithi hii ina tawili mbili. Ahaduhuma, moja, an yaqula, mtu kusema bi'tuka bi alfaini nasi'atan, bidhaa ndo hii moja, miwani hii ninakuuzia 2000 nasi'atan, kwamba pesa uje kunipa kwa baadaye. Unaona kama nahitaji maji eh? Haya nitakunywa, lakini sihitaji maji inshallah. Asante. Unafahamu eh? Kwamba Imamu Shafi radhiallahu anhu anasema bismillah, hadithi hii ina tawili mbili. Ahaduhuma, moja katika hizo mbili, an yakula, ni kusema ule muuzaji, bi'tuka bi alfain, miwani hii nimekuuzia wewe kwa 2000 nasiatan, lakini uje kunipa thamani yake kwa baadaye, hata kwa mwezi mmoja, nategemea ule muda alompa. Sawa eh? Wa bi alfin naqdan, na ukinipa 1000 sasa hivi naqdan, yani mkono kwa mkono, nitakuuzia 1000. Lakini ikiwa utakuwa huna hizi pesa hizi 1000 sasa hivi, basi nimekuuzia kwa 2000 baada ya wiki moja uje kunilipa. Inategemea kampa muda gani. Ndio nasiatan, kutoa muda eh? Hii vipi hii? Fa ayyuhuma shi'ta akhadta bihi, moja katika bei mbili hizi ndio bai'ataini fi bei wahid, fi bai'atin, katika bei moja. Tawili ya kwanza ya Imam Shafi hiyo. Tupo jamani? Naam. Akamwambia fa ayyuhuma shita, katika mbili hizi ikiwa utachukua kwa 2000 hii miwani sasa hivi, lakini uje kunipa baada ya wiki mbili au wiki, sawa. Au utachukua kwa 1000 ukinipa sasa hivi, sawa. Chaguo ni lako, sawa. Ndio akamwambia fa ayyuhuma shita akhadta bihi, kwa yoyote katika bei mbili hizi utakayotaka utachukua mwenyewe kwa bei kama ile unataka. Wa hadha bai'un fasidun, hii bei hii ni fasid, liannaha ihamu ibhamu wa taaliki kwa sababu haijulikani bei ni ipi imepita na taaliki, kama imetoa taaliki, na katika bei kutakiwa taaliki, haijulikani kamuuza ipi manake, mpaka hata akija akachagua ibhamu, maana haijulikani kamuuza 2000 kamuuza 1000, alafu na taaliki, na bei haitaki taaliki ile kumwambia kwamba au 1000 utanipa sasa hivi au 2000 kwa baadaye, kwa kipindi taaliki kwa mwekee, haikubaliki bei kama hivyo. Kama una swali turudi ya kwanza eh. Wathani, tawili ya pili Imam Shafi anasema an yakula, yule muuzaji akasema hivi, bituka abdi, nimekuuzia mtumwa wangu, ala, kwa sharti, antabiani farasaka, intaha, uniuzie farasi wako. Ndio bei mbili, maana kama kamwekea sharti, mimi nitakuuzia mtumwa wangu, lakini uniuzie farasi wako. Sharti kaika hiyo ala, maana alama kwa sharti uniuzie farasi wako. Tupo hizi ndio tawili aliyosema Imam Shafi radhiallahu anhu katika hii kwamba Mtume sana amekataza an bai'ataini fi bai'atin, imekuwa kama bei mbili, maana kama kiye kusudio lake hasa anamkalifisha yule amnunue nini mtumwa wake, yeye ndo anunue farasi, kama kwamba anamtaka farasi lakini anasema ununue mtumwa wangu mimi ndio ninunue farasi wako. Haiendi bei hivyo. Wa illatu nahi ala alawwali adamu istiqrari thamani wa luzumu riba. Ile ya kwanza anasema Thamani haijathibiti bado, haijulikani imeuzwa kwa 2000 au kwa 1000, na pia imeingia riba pale, imeingia riba ile kuna riba tu nasai, unafahamu ya muajala baadaye ile kumwambia mimi mtu nakukopesha, nakupa kitu hichi baadaye unilipe. Ziko riba kama nne hivi katika vitabu vya fiqh zimetajwa ndani ya Al-Yaqutu Nafis, mtu akitazama ataona au ndani ya Fathul Qaribu ya sherehe ya Ghayat Taqrib anasema waluzumu riba, na kulazimu riba ndani yake, indaman, kwa yule ambaye yamnau bi ashai, anazuia kuuza kitu, mfahamu indaman yamnau bi ashai, anazuia kuuza kitu bi akthara min sa'iri yaumihi liajli nasai, yule ambaye anazuia kuuza kitu, mfahamu kuuza kitu bi akthara, kwa wingi, min sa'iri yaumihi, kutokana na biashara ya siku ile, maana soko la siku ile kuuza leo, akiuza atapata kitu kidogo. Sasa afanye nini? Amwambia mtu kwa nakupa kwa mbele mimi, lakini utanipa kitu kadhaa. Unaona, yule anambia ukinipa 1000 sasa hivi nitakupa hii hapa. Kama huna 1000 nitakuuzia 2000 mimi, utakuja kunipa baada ya wiki mbili au baada ya wiki tatu. Kwa nini kumwambia atampa 3000 nini, kumuuzia 2000 asimuuzie ile 1000? Hiyo ndio imeingia illa hapo, liajli nasai, kwa sababu ya hiyo riba nasai. Wa ala thani, hii ya pili anasema Imam Shafi, litaaliki bisharti mustakbal bijawazi kwamba yajuzu wuquhu wa adamu wuquhu. Ila pili alisema Imam anasema an yakula bituka abdi ala an tabiani farasaka. Anasema hii ni kwamba litaaliki, kwa kuweka taaliki yake ndio hiyo, kwa sharti hiyo, antabiani, uniuzie mimi farasaka, farasi wako, kwamba yajuzu wukuhu wa adamu wukuhu, inajuzu kutoka kwake na kutotoka kwake, kwa sababu yule akimwambia mimi nimekuuzia hichi kwa sharti kwamba wewe uniuzie farasi wako kama kwamba huyu akisema mimi nimenunua, alafu akasema mimi baada nishanunua huyu mtumwa wako, kama bei utasema imepita, alafu anaanza kwenye farasi yake, anza kumwambia mimi farasi nimeghairisha kuuza. Haya, akisema na fisakhi pale pale kuna ile khiyari almajlis, lakini hii bei kama hizi huwa hazikubaliwi. Mtu akasema fala, kwa sababu yajuzu wukuhu wa adamu wukuhu, inajuzu kutuka ile bei na kwamba isitoke, isituke. Falam yastaqira almilku, itakuwa haikuthibiti ile milki mtu kuimiliki. Wa qawluhu falahu au kasuhuma au kasuhuma au riba, yani annahu idha faala dhalika fahuwa la yakhlu an ahadi al-amrayni, itakuwa haikukania mbali na moja katika mambo mawili. Imma al-awkasu, al-awkasu ndo nini? Alladhi huwa akhadhu al-aqalli, kuchukua mtu kichache. Ila alipomwambia kwamba mimi nitakuuzia 1000 sasa hivi ukinipa sasa hivi, au nitakuuzia 2000 ukinipa kwa baadaye, ndio itakuwa imma al-awkasu alladhi huwa akhadhu al-aqall, achukue mtu kichache au riba, au riba ile kusema 2000. Wa hadha mimma yuayidu tafsiru al-awwal, na hii inatia nguvu tafsiri ya kwanza. Kwa ufupi, bei zote hizi zilizotajwa hapa, watu hatakiwi kufanya muamala huu, mtu kumwambia mwenziwe kama mifano aliyotoa Imamu Shafii radhiallahu anhu. Na sitoingia kwenye hichi kitabu cha Ibana, haya yalikuwa muhimu yameeleza kwa kuweza watu kufahamu. Ukiingia huku ukaingia na vitu ufafanuzi mrefu, tutatatizana. Hadithi inakuwa mbele hapo, an Amru ibn Shuaibi An abihi, natokana na Amri ibn Shuaib, an abihi an jaddihi radhiallahu anhuma. Amru ibn Shuaib kapokea kutoka babake na yeye kapokea kutoka babu yake. Huyu babu ni babu huyo Amr. An abihi an jaddihi radhiallahu anhuma, wote hawa ni masahaba wawili hawa, huyo Shuaib na babake. Man Amru ibn Shuaib an abihi an jaddihi, huyu abihi ndio Shuaib huyo tupo, huyu abihi ndio Shuaib na jadu hukutajwa. Kwa hivyo huyo Amru kapokea kutoka kwa babake ni sahaba na babu yake ni sahaba radhiallahu anhuma. Qal, amesema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Shuaib kapokea kwa babake ndio babu yake Amru kwamba amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam, la yahillu salafun wa bai'un, si halali mkopo yani deni na kuuza. Itakuja na sherehe. Wala shartani fi bai'in, wala kuweka sharti mbili katika bei kuuza. Wala ribhu ma lam yathman, wala si halali faida mtu kuuza kitu hivi vitu vingine kama vinarudi kutokana na riwaya nyingine za hadithi zilizopita nyuma. Wala si halali faida mtu atakayepata kitu ambacho yeye hajapokea kisha akauza. Umenunua bidhaa hujaipokea kisha ukauza, faida unayopokea si halali kwako, japo wewe ushainunua ushailipia, mpaka upokee. Mifano tumezungumza hadithi ya mwanzo Wala bai'u ma laysa indaka, wala kuuza kitu ambacho hakiko kwako, vitu ambavyo tumeshavizungumza nyuma, lakini hapa sasa vimezungumza, tusikilize tena. Rawahu khamsa, wapokea watano, Aimu Bukhari na Muslim. Walipokea watano ni Abu Daud, Tirmidhi na Imam Ahmad, Abu Daud, Tirmidhi, Nasai na Ibn Majah. Wasahahu Tirmidhi, Imam Tirmidhi kaifa sahihi hadithi, wa Ibn Khuzaimah na Ibn Khuzaimah, wal Hakim na Al-Hakim rahimahumullah. Naam. Wa akhrajahu fi ulum al-hadith, fi hadithi ambayo na ulum al-hadith min riwayat Abi Hanifa an Amri rahimahullah, an Amri al-madhkur huyu radiyallahu anhu bilafzi, kwa lafzi naha an bai'i wa shart, amekataza Mtume kuuza na kuweka sharti. Wa min hadha alwajhi akhrajahu Tabrani fi al-Awsati, na namna hii ametoa Imam Tabrani katika kitabu chake al-Awsat. Wa huwa gharibu, hadithi gharib, hadithi gharib imepokewa na mtu mmoja. Naam, hadithi inatokana na Amr ibn Shuaib an abihi an jaddihi qala qala Rasulullah sallam la yahillu salafun wa bay'un, si halali mkopo yani deni na bei. Tutakuja kuona sura yake. Wala shartani fi bai'in wala ribhun ma lam yadman wala bai'un ma laysa indak, rawahu al-khamsa. Aya anasema alhadith, hadithi hii ishtamala ala arba'i suwarin, hadithi imekusanya ina sura nne. Haya maneno haya yote kuna hadithi ina sura nne, tusikilize vizuri. Naha anil bei ala sifatiha. Alula, amekataza bei na sifa yake, ambayo alula nayo sifa ya kwanza au sura ya kwanza, salafun wa bai'un. Wa suratu dhalika, na sura hiyo kwamba mkopo ile na kuuza, haithu yuridu shakhs, kwa namna ambayo anataka mtu an yashtaria sil'atan, mtu anataka kununua bidhaa biakthara min thamaniha liajli nasai, mtu anataka kuinunua bidhaa kwa wingi, kwa thamani iliyokuwa nyingi, maana biakthara, kwa wingi, min thamania, kuliko thamani yake, liajli nasa, kwa sababu ya kuuza bei ya nasa. Bei nasa ni ile ambayo kwamba mtu unampa sasa hivi akulipe baadaye, lakini akikulipa baadaye akupe pesa nyingi. Kama vile kumwambia ukinipa sasa hivi 1000, ukinipa kwa baadaye, baada ya muda fulani utanipa 2000. Ndio an-nasai. Wa indahu anna dhalika la yajuzu, lakini akaona kwamba hivi haijuzu, fayahtal, sasa akafanya hila bi an yastaqridha thamana, Akakopa thamani mtu akakopa thamani min albai, kwa muuzaji. Bwana nikopeshe mimi pesa. Ndio hiyo salaf, alafu na bei inakuja, nikopeshe mimi, alafu liyuajilahu ilayhi hila, ila amtangulizie yeye kumfanyia hila, ujanja. Mafahamu? Maana kanunua bidhaa, maana anasema yuridu shakhsu an yashtariya sil'atan, mtu anataka kununua bidhaa biakthara min thamania, kwa zaidi kuliko thamani yake ile bidhaa, lakini liajli nasa, kwa ajili ya bei ya baadaye, yani pesa apokee baadaye, pesa apokee baadaye. Wa indahu anna dhalika la yajuz, lakini anajua mimi kufanya hivi haijuzu, sawa eh? Anajua kwamba haijuzu mimi kufanya hivi. Fayahtalu, anafanya ujanja sasa, ban yastaqridha, akakopa thamani min albai, kwa muuzaji, liyuajilahu ilayhi hilata, ila mtangulizi kumfanyia haraka yeye, kumfanyia ujanja. Wathania, na sura ya pili, shartani, kaika sharti mbili, fi bai'in, katika bei, ikhtalafa fi tafsirihima au ikhtulifa fi tafsirihima, faqila, hiyo tafsiri ya hii shartani kuna khilafu. Faqila, pamesemwa hii sharti kuweka sharti mbili kuna khilafu katika wanazuoni. Kwanza amesema faqila, pamesema huwa an yaqula bitu hadha naqdan bikadha wa bikadha nasiatan, kama mfano uliopita nyuma, nimekuuzia kitu hichi, ukinipa sasa hivi mkono kwa mkono nimekuuzia kwa 1000, mfano kama ile tuliyopita nyuma, tusitatizane, ukinipa kwa baadaye itakuwa 2000. Mafahamu tafsiri ya kwanza. Faqila amesema huwa an yaqula bitu hadha, nimekuuzia mimi kitabu hichi, mfano kitabu nimekuuzia kitabu hichi naqdan, ukinipa mkono kwa mkono bikadha ni 1000, wa bikadha nasiatan, ukinipa kwa baadaye basi itabidi unipe kwa 2000. Hiyo kila ya kwanza. Waqila, kila nyingine wanasema hii shartani huwa an yashrita albai'u ala almushtari, muuzaji kumwekea sharti mnunuzi, alla yabia sil'ata, kwamba asinunue bidhaa, asiuze bidhaa. Wewe unakuja kununua bidhaa kwangu, nakuwekea sharti, bidhaa hii wewe usiiuze, wala yahabaha, wala asitoe hiba. Masharti mawili hayo. Nakuuzia lakini wewe usiuze kwa sharti hii nakuwekea. Mimi nitakuuzia lakini wewe usiuze wala usitoe hiba. Hii ni kila ya hiyo kuhusu kuuza kwa kuweka sharti mbili. Sharti ya kwanza ni kuna khilafu hii shartani. Sharti ya kwanza amesema kama mtu kumwambia nakuuzia, ukinipa sasa hivi nitakuuzia kwa 1000. Ikiwa huna pesa sasa hivi, ikiwa utanipa baada ya kipindi kadhaa, basi nimekuuzia kwa 2000. Masharti mawili haya. Hii kila ya kwanza. Kila ya pili akamwambia mimi nitakuuzia mimi kitabu changu, lakini kama ikiwa masharti usiuze wewe wala usitoe hiba kitabu hicho baada ya kukuuzia mimi. Kila ya pili hiyo. Sawa eh? Waqila, na kila ya tatu huwa an yaqula bituka hadhihi sil'ata bikadha, nimekuuzia ya bidhaa hii kwa kadha, la ala, kwa sharti antabi'ani sil'ata alfulaniyata bikadha, na kwamba na wewe uniuzie bidhaa yako kadha. Utaziona hizi bei ndio hizo zilizopita nyuma huko. Utaziona riwaya kama zinagongana eh? Muamala huu hautakiwi, huu muamala hautakiwi. Dhakarahu fi sharh, ametaja hii ndani ya sharh. Akitaja sharh mkusudia ile kitabu cha Bulugh Maram nini, sherehe ya Bulugh Maram ipo ya asli zote nalisahau jina lake. Haya, naqlan anil Ghaithi wa fi nihaya, na katika nihaya, la yahillu salafun wa bai'un, si halali salaf wa bai'un, yani mkopo na kuuza. Huwa mithlu an yaqula, mfano kama hivi, hiyo salafu na bai'un ndio nini? Mithlu kusema hivi, an yaqula, kusema ule muuzaji, bi'tuka hadha al-abda bi alfin, nimekuuzia wewe Huyu mtumwa huyu kwa dirham 1000, ala an taslifani alfan fi matai, ili unipe mkopo mimi, umefahamu eh? Alfu katika matai, katika mzigo fulani au mataa, katika biashara, katika bidhaa fulani, au ala au kwa sharti an tukridhani alfan, unikopeshe mimi alfu. Hii an taslifani kama kwamba bei ya salam, bei salam pia inaitwa salafu, sio katika majina yake bei salam, lakini huwa anapokea mnunuzi muuzaji pesa, kisha bidhaa anaitoa baadaye, ikiwa pale pale au ikiwa kitu sio kitolewa pale pale, waagane pahala pa kupeana. Sasa ndio kama hii kutumia neno la salaf antaslifan. Sasa hii au antakridhan au nikopeshe elfu. Sasa masharti mawili haya, kwamba anaambia mimi ninakuuzia mtumwa wangu huyu kwa alfu, kwa sharti unipe 1000 katika matai yako, au nikopeshe sasa 1000. Anasema liannahu yuqridhuhu liyuhabihi fi thamani, huyu jamaa huyu muuzaji itakuwa kama kwamba anamuuzia hii bidhaa yake kwa bei ya chini ili ampendezeshe yeye fi thamani, katika thamani, alafu apate ule mkopo wake anaotaka, upate ule mkopo. Kama yule aone basi ananuuzia mimi hichi, taona kama kauzwa kitu rahisi, alafu acha nikinunue na nitamkopesha mimi hizi pesa anazotaka huko. Vitu hivi vile vitakiwa tukufanyana. Fanya muamala mmoja mbali peke yake, mmekubaliana, mshakubaliana, fanyeni muamala wa pili, mmekubaliana sawa, mjakubaliana خلاص, msichanganye miamala miwili katika kama ni muamala mmoja. Sema nakuuzia kisha unikopeshe. Liyuhabihi, ili apate kumpendezesha, fi thamani, katika thamani. Fayadkhulu fi hadi jahala, huyu jamaa ataingia katika taarifa ya jahala, ujinga, maana atakuwa anajingikiwa, ataona kwamba atamuuzia kitu bila kusudio lake, pengine katika thamani, ili tu yule jamaa apate muradi wake, ule mkopo upate. Na walianna kulla qardhin, na kwa sababu kila mkopo jarra manfaatan, umevuta manufaa, fahuwa riba, ni riba hiyo. Kila mkopo, we mkopo wote utakaokuja, mtu akikopa akikopeshwa, mkopo ule ukawa unaleta manufaa kwa aliyekopesha, basi umekuja kwa njia ya riba. Nikopeshe mimi pesa hizo, nitakukopesha mimi pesa zako, pesa hizi 1000 riali hii, lakini riali hii wewe utakuja kunilipa tukionana Omani. Haitakiwi hivyo. Kwani nikumwambia aje kulipa mkionana Omani? Inatakiwa hapa hapa mmalizane, usimwambie hivyo. Akija akikwambia yeye nikopeshe mimi, wewe una safari, tutaonana Omani, mimi nitakulipa. Akisema yule mwenye kukopa sawa, lakini sio wewe unakopesha. Sema hivyo. Lolote ile itakapelekea, maanake pengine kuna manufaa kwako wewe kule, kuja kuzipata kwa kule, iko manufaa, haitakiwi hivyo. Kwa hivyo mkopo wote anasema ndio, anasema lianna kulla qardhin, kila mkopo kukopesha, jarra manfaata, ambao umevuta mtu akapata manufaa, fa huwa riba, ni riba. Walianna fil aqdi shartan, kwa sababu kaeka sharti, sio? Kwa nini kumwambia nakukopesha hapa alafu kalipe kwingine? Na kwa nini pengine mwambie nitakulipa, nitakukopesha hivi, lakini ujue katika kila 1000 itabidi unipe shilingi 5, uongeze kitu kadhaa. Haiwezekani. Au ukinilipa uniletee na kitu fulani chochote tu bashishi. Haiwezekani kufanya hivyo. Hiyo katika sura ya pili. Walianna fil aqdi shartan wala yasihu wa yasihi wa qawluhu wala shartani fi bai'in fasarahu fi nihaya, amefasiri hii, amesema wala shartani fi bai'in. Hadithi hiyo, hizi sura tunazosoma ndio zinafasiri zile hadithi kwa hizi sura tunazosoma ndio zinafasiri hii hadithi tulizosoma. Anasema wala shartani fi bain fasarahu fi nihaya, amefasiri katika nihaya, katika nihaya hivyo. Wathalitha, Amefasiri hivyo katika Nihaya kwamba haiwezekani mtu kuuza hizo sura tulotaja. Alafu anasema wathalitha fi nihaya biannahu ka qaulika, fasarahu fi nihaya, amefasiri katika Nihaya biannahu, kwa kuwa ka qaulika, kama neno lako, bi'tuka hadha thawba naqdan bidinarin wa nasi'atan bidinaraini wa huwa kalbai'ataini fi bai'atin. Naona maneno haya, hii shartani hii, hizi bei utazikuta zinagongana, imeingia katika bei ya shartani na pia imeingia kama bai'ataini fi bai'atin. Anamwambia mwenziwe, nimekuuzia nguo hii naqdan, yani mkono kwa mkono, sasa hivi ukinipa nimekuuzia kwa dinari moja, lakini ikiwa utanipa kwa baadaye kwa dinari mbili. Umeona? Wa huwa kalbai'ataini, kama bei mbili, fi bai'atin, katika bei moja. Hiyo sura ya pili. Wa thalitha, sura ya tatu, qawluhu, Mtume aliposema wala ribha ma lam yadhman, wala mtu wala ribha, naam, hadithi ya wala mtu si halali ribha, si halali kuchukua faida ya kitu amekiuza kabla hajapokea. Anataja sasa hii wa thalith qawlu wala ribhu ma lam yadhman, qila maanahu, pamesema maana yake ma lam yamlik, muda mtu hajamiliki kile kitu. Wadhalika, na hilo huwa alghasbu, kama mtu kupokonya, mtu kapokonya, fa innahu ghairu milk, sio milki yake mtu, lilghasib, ghairu milk lilghasib, sio milki ya yule aliyopokonya. Fa idha ba'ahu, mtu kapokonya kitu kisha atakapokiuza, warabiha, akapata faida, fi thamanihi, katika thamani ya kitu kile alichokiuza, lam yahilla lahu ribhu, si halali yake ile faida. Ufahamu eh? Waqila, pamesema maanao, maana yake ma lam yaqbad, muda hajapokea, hajakabidhi, hajapokea. Lianna sil'ata, kwa sababu hii bidhaa, kabla qabdhiha, kabla ya kuipokea, laysat fi dhamani almushtari, haipo katika dhamana mnunuzi. Umenunua hujapokea, umenunua simu kwako, nimekupa pesa, lakini simu hukunipa bado, simu kwa kwako, nimeshanunua, tushapitisha bituka, nimekuuzia, nimekubali, kwambia kabiltu au ishtaraitu, ama limepita, pesa nimekupa, lakini simu hukunipa, imebaki kwako. Maneno tusikilize sasa, mfahamu eh? Anasema lianna sil'ata, kwa kuwa bidhaa, kabla qabdhiha, kabla kuipokea, kuikabidhi, laysat fi dhamani almushtari, haipo katika dhamana ya mnunuzi. Idha talifat, ikitilifu, ikaja kapotea, mara imeripuka au imeibiwa, au nyumba kumaka moto na ile imeungua, kaingia ameingia mwizi ameiba, mtoto kachezea mara kaiharibu. Idha talifat, talifat min mali albai, itahesabiwa kwamba imetilifika katika mali ya yule muuzaji. Nini sasa? Muuzaji atafute kitu kama kile ampe au amrudishie pesa zake mnunuzi. Ndio maana yake, sawa eh? Kwa hivyo mnunuzi atakapojidai kwamba mimi nimeshanunua simu kwa fulani, alafu nikiangalia, unajua simu ya Nokia alikuwa na fulani ile nimeinunua mimi, anaye nimekuuzia wewe kwa 150,000. Yule kachukua pesa katoa kampa wewe. Bei hii vipi? Si sahihi. Hii si halali yake jamaa. Ndio maneno haya. Hiyo sura ya tatu. Warabia, sura ya nne, kaulu wala yabi ma laysa indaka, mtu asiuze, wala bai'a, wala bai'u ma laysa indaka, hakuna bei kitu ambacho huna. Ule mfano uliotaja, mtu umekuja umekwenda dukani kwa mtu nataka kiatu, mara anambia namba ngapi? 10, sina mimi, lakini wacha mimi nikamtazamia hapo duka letu la pili, anza kuambia duka letu la pili store, nakwenda kuchukua. Wala bai'u ma laysa indak, wala kuna bei kitu ambacho wewe hakipo kwako, huna. Qad fassara hadith Hakim ibn Hizam inda Abi Daud wa An-Nasa'i annahu qala qultu ya Rasulullah, jamaa amemwambia huyu Hakim ibn Hizam, hadithi bukana ya Abu Daud na An-Nasa'i rahimahumullah. Huyu Hakim ibn Hizam radhiallahu anhu amwambia Mtume sallam, qultu ya Rasulullah, amesema ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, yatini rajulu, ananijia mimi mtu, fayuridu minni almabia, anataka kitu chenye kuuzwa kwangu, laisa indi, hakipo kitu hicho kwangu, faabta'u lahum, lakini sasa mimi naenda kumnunulia. Sikilizeni maneno hayo, mfahamu eh? Faabta'u lahum, naenda kumnunulia.
Mina suqi, sokoni. Qala la tabi ma laysa indak, usiuze kitu ambacho huna. Kwani unasema unamuuzia? Nenda kanunue huko, ukishanunua hicho chako, alafu ile kitu ulikuwa ukitaka ndicho nafikiri che, sasa mimi nakuuzia kadhaa. Unafahamu eh? Sio uchukue pesa yake alafu kwambia unamchukua unaenda kununua kwa ile pesa yake. Ununua wewe nacho chako uje nacho pale, kisha muuzie pale. Fadalla ala annahu la yahillu bai'u shay kabla an yamlikahu. Imejulisha hii kwamba si halali kuuza kitu kabla mtu hajamiliki kile kitu. Na yeye akishamwambia hapo nipe 1000, 15,000 nitakuuzia bei hii, tunauza hapo. Tuna duka letu la pili hapo. Nafikiri hadithi imekwisha hapo na sheria yake. Tafikia hapo na sisi, wallahu wa rasulu alam. Wafaqana Allahu wa iyyakum lima yuhibbu wa yarda.